Wengi hawapendangi kazi. Baadhi yao husema kwamba hiyo kazi ni mbaya ama mazingira ni mabaya. Nimekutana naye mama mmoja katika sehemu ya Nairobi ambaye anafanya kazi ya kuokota takataka ili apate mkate wa siku. Mama huyu ameniambia kwamba huku kunaitwa Mutiriria, Mutiriria tu. Mama ambaye mama wa bidii sana, anang'ang'ana sana. Moja kwa moja acha tuongee naye tusikie ni yepi ambayo anayo kulingana na hii kazi yake ya kuokota takataka. Mtazamaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Yesu. Jambo, kama kawaida ni Prophecy Official TV. Moja kwa moja tuko maana ambapo kunaitwa, ulimesema ni Mutiriria.
Mutirithia tu.
Mutiriria tu. Mutiriria tu ni kumaanisha nini?
Mwiki. Mutirithia ni pahali watu wanatirithio kwa kufanya kazi polepole.
Oh, yani sisi unajua tunasema gotiria. Gotiria sasa ni ile yani kufanya tu kusunguka hapo hapo.
Gutirithia.
Ndio hiyo mutiriria tu.
Kufanya kazi. Unafanya kidogo kama ni kitu unataka na hauna pesa, unauziwa polepole tu, unatirithio.
Aha. Aha. Okay. Unatiririo pole pole.
Unatirithio, unaleta kidogo kidogo.
Aha. Aha.
Pia tunasema kidogo kidogo hujaza mkebe.
Ni kweli, ni kweli. Wakikuyu wanasema kwamba janta ni janta ni janta.
Janja ni janja.
Ni kazi ni kazi.
Wira ni wira.
Wera ni wera. Basi karibu sana Professor Official hapa katika programu yetu ambayo kazi ni kazi. Watazamaji wetu nilikuwa nimewapasha kwamba huku ndiko ambako unapata kipato chako cha siku. Kwanza kabisa majina yako yaitwaje?
Mimi naitwa Muthoni na Kariuki.
Muthoni na Kariuki. Yaani wewe ni Muthoni tena ni Kariuki. Safi kabisa. Hii kazi ya kuokota takataka umefanya kwa muda gani?
Hii kazi ya kurogota takataka nimefanya kwa miaka 3.
Miaka 3 sasa. Na mkishaokota hivi mnapeleka wapi? Kwa maana naona wengine wanaokota wanaweka hapa na nyinyi mnaokota mkipeleka wapi?
Sisi tunarogota tunaweka hapa, wenye maroli wanakuja wananunua, tunawauzia, wanaenda kupelekea wale nao wanatengeneza matishu na makaratasi, marecycle hiyo.
Aha. Aha. Okay. Okay. Oh, so kuna baadhi ya vitu ambazo zinatupwa na zinaenda kuwa recycled, afresh watu watumie.
Watu watumie tena.
Vema sana. Nimeona wanachukua vitu kama chakula nini wakiweka kwa gunia. Chakula kama hizi zimeoza mnapeleka wapi?
Hii chakula hazijaoza, ziko fresh, ni vile mtu hawezi kula, lakini nguruwe akila hana shida.
Nguruwe wanakula. Na pia hizo mnauza ama kuna nguruwe zenu ambazo
Hizo tunauzia wale wamefuga nguruwe sababu sisi hatuna uwezo wa kufuga nguruwe.
mmefuga? Okay. Na ile pesa ambayo mnapata kutoka hapa inatosha kukidhi mahitaji yenu?
Pesa haitoshi, lakini baba, tufanye nini?
Haitoshi. Hakuna kazi Kenya.
Hakuna kazi Kenya, vijana wako hapa, wazee wako hapa.
Aha. Aha. Aha.
Sote tunalilia hapa, mtu akipata yake 100 anapata ya kukula.
Anashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu, nasema siku imesonga.
Kweli. Kenya yetu ambayo hamna kazi, Wakenya wanajaribu kung'ang'ana kila ambacho wanapata kidogo ili wapate kukidhi mahitaji yao.
Hamna kazi. Wanakula. Kweli.
Sasa hivi mama, una watoto?
Na watoto.
Watoto unapata kipato kutoka huku unawapelekea.
Ndio.
Kuna wakati ambapo kunakosekana kabisa?
Kabisa.
Kabisa, yani unaenda bila kitu.
Hata bila kukula siku 3.
Mnakaa bila chakula.
Tunakaa bila chakula.
Mnaishi kwa neema.
Tunaishi kwa neema sababu Mungu wako.
Ni kweli.
Tunakula neno.
Mnakula neno.
Tunakula neno na inatutosha.
Oh my God. Kuna ile ngoma inasema kula neno, kula neno. Sijui kama unaijua, mnakula neno.
Tunakula neno.
Na neema ya Mungu inawatosha.
Tunakula neno na neema ya Mungu inatutosha.
Okay. Sawa sawa kabisa. Sasa hii sehemu ambayo mko hapa ni sehemu ambayo mumenunua, ni sehemu ambayo ni ya serikali ama ni sehemu ya kwenu au mmoja wenu amejitolea kwamba mpate kumwaga takataka hapa?
Hii sehemu sio ya mtu, ni ya serikali.
Sio ya mtu. Ni ya serikali. Ehe.
Ni ya serikali ya reli.
Okay.
Tunamwaganga.
Aha.
Hakuna mtu ametukubalia, ni kumwaga tu,
Na ni kumwaga mnamwaga.
tunafanya tu
Okay.
kwa imani.
Kwa imani. Sawa sawa kabisa. Sasa watazamaji wetu wanakutazama hapa na kuna swali ambao wengi wanajiuliza. Unajua kuna watu ambao wanakaa karibu na mazingira ambayo wanasikia kwamba kuna ule kuna ile harufu sana sana.
Harufu.
Sasa nyinyi kama vile tumekuja hapa tumepiga piga chafya tangu tuje. Nyinyi mna survive aje kwenye mazingira kama haya? Hamkui wagonjwa? How do you manage?
Mungu anatupenda sababu sio kupenda kwetu.
Mungu anawapenda. Aha. Sio kupenda kwenu.
Kama tungekuwa na uwezo hatungekuja hapa.
Hamungekuwa hapa kweli.
Hata saa hii tukipewa makazi mzuri hatuwezi kuja hapa.
Aha. Hamwezi kuja hapa.
Tutafanya hiyo makazi mzuri.
So ni ile kwamba mmekosa matatizo na shida za Kenya ndo zimeweka hapa.
Unajua shida ikiwa kubwa unaweza fanya chochote.
Aha. Yes.
Unajua hata mwizi haibagi kwa kupenda.
Ni kweli. Ni kukosa.
Sababu wako na njaa na umeweka 100 yako 2 hapa. Ni kwa nini nisiibe na niko na njaa?
Ya. Ni kweli.
Ni kweli.
Njaa ndio mwalimu mkuu, anafanyaga unafanya kila kitu.
Okay. Sawa sawa. Sasa watazamaji wetu wanakutazama hapa na wote wanakutazama toka Kenya, Uganda, Tanzania, kote wanakutazama. Sasa labda kuna jamaa na marafiki wenzenu ambao hawako Kenya, wako mahali. Ungependa kutuma salamu? Ama una watu wa kwenu?
Mimi hata nilisahau kama kuna kuaga na watu wetu sababu nakuaga peke yangu.
Kwani ulisahau na watu wa kwenu kabisa?
Tulisahauliana sababu hata wao walinisahau.
Hawakukumbuki?
Na mimi nikawasahau.
Jesus Christ. So you forgot one another kwa sababu kama wangekuwa hapa wangekuwa wamekutoa hapa.
Shida ndio inafanyaga watu wanakosana, hawaelewani.
So hata wakikuwa Tanzania, wakikuwa mali hawezi kukusaidia, hawana maana kwako.
Hawawezi kama wangekuwa wanaweza.
So utumi salamu.
Situmi.
Mama amekataa tumi salamu kwa sababu kama wangekuwa watu wa kwao wapo wangemsaidia, lakini sasa kwa sababu wapo na hamsaidii, hakuna haja kutuma salamu. Basi tutaka tuondoke kwenye programu hii yetu ambayo inakujanga kila siku ya Jumamosi. Sijui kama uko labda hata rais wetu anaweza kutazama, kuna kitu ya kumwambia?
Rais wetu akiwa ananitazama ningemwambia atukumbuke, atupe mahali mazuri tutokoe tu tuondoke kwa shida.
Rais wa Kenya, President
Unajua Sasa tukakuja kutafuta kwingineko.
Uhuru. Mlifukuzwa Dandora? Kai. Dandora mlikuwa mahali kama hapa?
Ndio.
Wakawafukuza? Wakajenga hapo?
Hapana. Si bado pako na tako. Unajua wanasema mwenye nguvu Kama hauna.
Mupishe. Aha. Sasa tuseme huko ambako uliko unakaa wapi?
Mimi nakaa huku Siranga.
Unakaa Siranga. Kuna nyumba ya kukodisha ama unakaa kwako?
Nakaa nyumba ya kukodisha.
Nyumba ya kukodisha unalipa pesa ngapi?
Shilingi 500.
Shilingi 500 peke yake. Lakini nyumba ambayo inatosha.
Si rumu moja.
Ni mtu mmoja.
Rumu moja.
Ni rumu moja. Oh. Ni sawa sawa. Basi tuseme rais leo amekutazama, amekuona, anataka kukutafuta, atakupata wapi? Atakupataje?
Hapa.
Hapa hapa. Ama upatie namba ya simu.
Hapana. Hapa hapa.
Mtazamaji wetu mpendwa, basi hii ni program ambayo tunasema kwamba kazi ni kazi, wera Wera ni wera.
Ni wera.
Basi ukitaka mama umpate hapa hapa, ulisema kunaitwaje?
Mutirithia tu tako.
Mutiriria tu, eh?
Tako.
Tako. Mutiriria tu tako. Hii railway ni ya kutoka wapi ya kwenda wapi?
Hii inatoka Nairobi ikienda Ruiru.
Inaenda Nairobi, inatoka Nairobi ikienda Ruiru.
Ikienda Ruiru.
Sawa sawa. Sasa mama wa Mutiriria ko, unajua hiyo jina nasikia kama ni mzuri sana. Sasa sisi kutiria ni kufanya hivi. Tunafanya hapo tunatiria kabisa kabisa.
Sisi na sisi kutirithia ni kupeleka mtu pole.
Ni kupeleka mtu pole pole, muokote pole pole, mpate chuma, mpate chakula ya kuruwe na mtashukuru Mungu.
Tupate chochote. Hata pesa yako ikipotelea huku ikupe na matakataka iletwe tupate, Tutatumia tu tunatirithia kila kitu.
Mnaokota hapa, mnatiriria. Safi. Safi sana, nashukuru sana kwa kushare nasi kama wana Professor Orovisho. Hapanapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nitarudi hapa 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 hapa. Tuonane tena nione vile unaendelea kutiriria. Mungu ndiye amepanga nije na yeye ndiye atapanga pia nirudi. Si ni sawa?
Karibu sana.
May God bless you. Na wacha Mungu akuonekanie na akuongezee. Unapoendelea kutiriria, Mungu naye akuongezee. Sawa sawa.
Asante sana. Mbele, nyuma, kando kando, Mungu wako.
Mungu wako.
Na ni yeye tu tunategemea.
Asante nakushukuru sana mtazamaji wetu mpendwa kwa muda wako kutuangalia kama sisi wana Professor Vision. Basi umeona kula ambako watu wanatoa kazi, kula ambako watu wanatoa pesa, kula ambako watu wanatoa mkate wao wa siku. Sijui kama uko wapi na bado unaringa unasema kazi ni mbaya au kazi ni ngumu. Ha, janta ni janta. Fanya kazi kama uko na nguvu, fanya kazi. Au kama mama wako hapa na wamefanya kazi kwa miaka ngapi? Miaka 3. Mazingira ndo hayo, ni matatizo ambayo yameweka hapa. So kama uko na mara ambapo uko na kazi, ichunge badala kazi yenyewe ianze kukuchunga. Si ndivyo mama?
Ni kweli.
Ni kwega. Si unifunze Kikuyu moja.
Ngai munene.
Ngai ndi munene.
Ngai ni munene.
Ngai wakwa Ni munene.
Ni munene.
Ama tuimbe kawimbo kamoja.
Ngagani.
Wena kawimbo?
Kariko?
Kawimbo ka kanitha.
Koigaga atiriri. We Ngai wakwa.
We Ngai wakwa.
Nĩndakũhoya.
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 Ndurĩtie maru makwa ma We Ngai wakwa, guoko.
Safi sana wana Professor Robinson. Tuonane tena wiki ijayo kwenye kipindi kama hichi. Janta tumesema?
Ni janta.
Janta ni janta.
Ĩni.
Aye.
Mono ase ogochora Prophecy Audiovisual TV.